Halmashauri kaja hapa kwa niaba hiyo. Mkurugenzi wa halmashauri hayupo, yuko katika msafara, kaimu wake kamleta kuja kuona na amekiri kuona dampo. Lakini hapa kuna barabara ambayo inayokwenda stendi ambayo jana kaelekeza katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, stendi hii ifunguliwe. Stendi haiwezi kufunguliwa kama kuna dampo la namna hii. Tumekuja hapa watu wa TARURA na wenyewe tunao hapa na gari yao, na watu wa TARURA hii sehemu ya dampo sio sehemu yao, wanasema litolewe dampo watengeneze barabara. Sasa na mimi kama nafasi yangu kama mbunge niko hapa nimesikiliza kero. Tunaye bwana afya yuko hapa, afisa ushirika yuko hapa naye kaja kutoka katika ofisi ya mkurugenzi, meneja wa TARURA yuko hapa. Labda naye anaweza akasema, mimi nafikiri mkurugenzi unaweza ukasema haya ambayo yako hapa. Hakuna jinsi. Mmejipanga namna gani kuja kuzoa huu uchafu, kwa sababu tayari tipa inakuja. Mpaka kesho tunategemea uchafu utakuwa umeondoka, mkurugenzi.
Mheshimiwa, mpaka kesho uchafu wote utakuwa umeshaondoka hapa, na ni baada ya hapo meneja wa TARURA ataendelea kurekebisha njia ili iweze kupitika.
Ndio. Meneja wa TARURA unasemaje baada ya kazi hii kuisha, daraja litafunguka hili na hii barabara iweze kwenda stendi kama alivyoelekeza katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi?
Mheshimiwa Mbunge, sisi tunachosubiri ni takataka hizi zitoke ili tuingie kazini, na uchafu ukitoka TARURA tunaingia kazini, daraja inafunguka na barabara itakuwa inapitika.
Kwa uko tayari wewe, wakitoa leo kesho barabara inapitika.
Sisi tunaingia.
Jamani, tumemaliza, wananchi tumesikia. Mheshimiwa diwani, una la ziada hapa?
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sengerema, mimi kwanza nipende kuchukua fursa hii kwa namna gani ambavyo kwamba unavyoshirikiana na uongozi wa kata ya Nyampulukano wa chama pamoja na serikali kuhakikisha kwamba wananchi wa kata ya Nyampulukano wanapata huduma za msingi.
Mbona unaongea kama unajificha ficha? Unaogopa nini wewe? He?
Mheshimiwa mbunge,
Hapa tuko kwa niaba ya wananchi, shauri yako siku zinaisha.
Mheshimiwa mbunge, mimi niendelee kukuomba kwamba umoja na mshikamano ambao kwamba unaendelea kuonyesha kwa wananchi hawa wa kata ya Nyampulukano uendelee kuwa endelevu ili kwamba changamoto zilizoko ndani ya kata ya Nyampulukano ziweze kuondoka.
Wewe che.
Asanteni sana.
Katibu wa soko.
Naam.
He?
Wako Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Sengerema kwa kuja kutuona na kero zetu ambazo zipo ndani ya soko la Migombani.
Ndio.
Mimi nitaka niulize kwa kaimu mkurugenzi anihakikishie juu ya swala la choo kuwa choo yetu itafunguliwa lini? Maana sasa choo kiko hapa hivi.
Choo kiko wapi? Twendeni kwenye choo.
Haya.
Twendeni tuzunguke twende kwenye choo. Mkurugenzi njoo kwenye choo baba. Njoo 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 njoo.
Twende kwenye choo.
Haya mabomba imewekwa na yenyewe ni magumashi. Eh? Eh? Muyuku. Unaona hii maneno hii? Afisa afya. Choo wanalalamika wananchi, choo hakifanyi kazi kwa miaka 4. Eh? Na halmashauri imeleta pesa, wamekarabati mkurugenzi. Eh? Sisi mimi nifanyeje sasa kama mbunge? Hali hii. Na wewe siku moja mkurugenzi unaweza kawa mbunge, unaona hii hali kama hii. Eh? Eh? Mimi nimemaliza bunge nipumzike na familia yangu, hakuna kupumzika. Hapa sasa hivi niko kazini. Eh? Asubuhi leo mimi nimeamkiwa leo nyumbani kwangu asubuhi. Soko limeandamana limeenda kwa mbunge. Unaona matatizo ya kukaa mjini. Yaani ukikaa jimboni ndio haya matatizo. Eh? Sasa sijui tusemeje sasa. Huyo yuko wapi huyo wanatuletea funguo?
Amepata funguo, amepata funguo.
Eh? Na zenyewe funguo zimepotea tena za choo. Eh?
Funguo ziko kwa katibu.
Eh? Mwenyekiti, hebu tueleze tatizo ni nini hapa? Wewe mwenyekiti wa soko. Eh?
Labda tu kwa kifupi ni kwamba hii choo ina ya mwenyekiti wa soko la Migombani.
Eh. Eh?
Nimehangaika kuhusu hili soko nani choo ya soko. Hata vikao tumefanya vikao vingi mno na mkurugenzi, lakini matokeo ni kama tu kupakwa uji mdomoni.
Eh?
Mpaka sasa hivi sieleweki, kwa sababu ina miaka 3 na mwaka mmoja ukipigia mahesabu ni siku 365 mara tatu,
Kwa choo hamna choo ili soko miaka 3.
miaka 3 haina choo.
Soko halina choo.
Yaani wanavyokuambia ni kweli.
Soko halina choo. Hebu njoo mama. Mwisho mkurugenzi. Choo njooni basi Muyumbu tuangalie choo chetu sisi mgogoro tumalize huu.
Sawa. Baada ya kumaliza kufanya ukarabati wa hiki choo, mkandarasi alikuwa amechukua tenda ya kutengeneza, aliwaita uongozi wa halmashauri, sawa, pamoja na safu ya hapo kwa mkurugenzi ili aje wakabidhi choo. Hawakuweza kuja. Sababu ya kutoweza kuja ilikuwa ni malipo, kwamba maana hata huyo mkandarasi hajalipwa pesa yake mpaka sasa hivi.
Injinia Sadara. Huko
Kilichofuata.
nasema huko Sengerema. Hapo kwenye ofisi ya Sewasa kuna nani yuko hapo? Sasa hebu muambie Simon aje hapa. Niko na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Sengerema, kaimu mkurugenzi. Niko na bwana afya wa wilaya, niko na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyampurukano. Wameleta malalamiko yangu kwangu pamoja na mheshimiwa diwani kwamba soko la Nyampurukano halina choo mwaka wa 4. Lakini halmashauri wamekarabati choo kimekamilika toka mwezi wa 9, hakijaungiwa mfumo wa maji. Wakati haya maji ni ya kuunga asubuhi, maji yanakuwa yapo. Tatizo liko wapi?
Hapana shida hapo mheshimiwa, ndio maana hapo nimempigia taifa hapo sasa hivi nikamwambia mbona kama hiyo taarifa hamjatufikishia?
Taarifa haijafika kwenye ofisi yako.
Maana kama sasa umeungwa umetengeneza sio tangu mwezi wa 9, kwa nini mpaka sasa hivi maji yasiwe yameungwa na kila siku tunaunga tu kwenye.
Sasa mimi naomba hapa tuje tuweke connection, alafu wao malipo yao yafate.
Sawa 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 mheshimiwa.
Yaani mimi haya maji tunavyozungumza na wewe leo hii, hao mafundi wako walioko hapa, huu muda bado unatosha.
Wanakuja sasa hivi mheshimiwa.
Waje hapa mafundi wawaunganishie maji, control ifate baadaye. Kwani Chama cha Mapinduzi kinatukanwa? Mheshimiwa Rais anatukanwa. Serikali ya Chama cha Mapinduzi kinatukanwa jamani. Mna kwa nini hamtutendei haki?
Mheshimiwa, wanatekeleza hivi mheshimiwa, wanakuja sasa hivi.
Mara kuna mambo mengine bana.
Halo, halo, halo.
Sema tu wewe, unasikika tu wewe, sema.
Sasa mimi Mheshimiwa Mbunge Tabasamu, tangu tuchaguliwe wewe na diwani wetu mimi naona hafai.
Kwa nini?
Hajafanya hata tangu achaguliwe hata kufanya mkutano hata mmoja kuwaona wananchi wake. Kweli natakiwa aje tangia choo iharibike, tunakuwa tunatumia utaratibu. Diwani njoo tuone kwa wananchi wako tunateseka. Takuja, takuja. Kwanza leo Dauda leo yupo kwa vile wewe upo. Jawai. Ah, kumbe ndio hivyo unaona? Sasa wewe unasubiria paka aje mbunge. Ina maana wewe watu wako paka aje mbunge ndio na wewe unajionyesha. Nataka wewe mtoto mdogo uwahi kumsalimia baba yako. Sasa hivi baba yako amke ndio wa kwanza kusalimia. Kweli mbunge, mimi nalalamika sana. Wananchi tunateseka kabla.
Nyinyi
Jamani, wananchi wangu, mimi yaani namuomba Mheshimiwa diwani, wewe unatutembelea watu wako.
ni matatizo ya wananchi. Amoni yuko wapi?
Amoni.
Amoni, hebu tuletee tipa, iko wapi?
Sasa ukuja na tipa alafu na
Waambie wapigie simu waje hapa. Tunamaliza hili jambo leo. Jamani wananchi, nafikiri wananchi mmenisikia. Kuna tatizo jingine tena.
Kwenye vyombo.
Unasema?
Maisha yanaanzia dampo kuharibu afya za watu. Hata akija bibi afya hapa lazima akwambie kwamba vitengeneza mazingira mazuri ili uweze kuondokewa na habari za maradhi mabovu. Sasa nashangaa dampo limeshajaa alafu na uchafu unaendelea kuwepo. Panakaaje hapo mheshimiwa?
Mama unasemaje?
Mimi naongelea kuhusu hili dampo. Kuna siku tena walikuja
Wewe inasikika hiyo, wewe iweke hapo. Inasikika wewe.
Kuna siku walikuja tena wakaleta regreda likaja kuvuruga hapo, ndio pakawa pachafu zaidi. Mpaka sasa hivi mnaona maji yanajitenga. Maana walileta regreda tena wakaja kuziba ile nafasi ya kupita maji.
Asante.
Kwa kweli na serikali huko mtuone na sisi kwamba sisi tunataka afya kama wenyewe.
Wewe Amoni. Sasa wewe Amoni, sisi tunataka barabara hiyo. Fungue barabara moja iende huku nyingine hapa. Eh? Si ndio arudi kwa Rivers achukue pale. Sisi tunataka kusomba hilo tope hapo liondoke hapo tuweke mola. Wewe geuza sasa tupatie.
Hata yeye hawezi akamwaga hapa.
Yaani hapa mimi nilishapiga kelele mno. Mpaka akasema hivi muwe mnawakamata mnawapiga faini.
Ndio maana
Hamna tu. Na ndio maana unaona mpaka tuliweka na mawe haya.
ndio maana nakwambia hivi, hii takataka ingekuwa kule, hata yeye anapokuja anamwaga kule. Kwani kinachoelekeleza hapa ni nini?
Ngapi?
Hayupo.
Jumatatu ulipofika akamkuta ajali ng'oa ujo ofisi mwenyewe. Mimi natuma tu watu anaenda kung'oa na kutupa.